Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa amemwelekeza Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala kusimamia usitishwaji wa zuio la bodaboda na bajaji kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Bashungwa amechukua hatua hiyo baada ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kupiga marufuku bodaboda na bajaji kuingia katikati ya jiji isipokuwa maeneo yaliyoidhinishwa kisheria. Nikinukuu kile alichokisema Waziri Bashungwa ni kuwa bila shaka nia ni njema, lakini dosari ipo kwenye namna ya kushughulikia jambo lenyewe. Serikali yetu ya awamu ya sita inatambua na kuthamini ajira za vijana wetu wa bodaboda na bajaji kuwa ni ajira rasmi na wanajipatia riziki na familia zao. Namwelekeza Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala kusimamia usitishwaji wa zoezi hilo ili kutoa nafasi ya kufanya tafakuri zaidi. Tangazo hilo la kusitisha vyombo hivyo vya usafiri lilitolewa siku ya jana Aprili 20 mwaka huu na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Naitwa Anna Mbawala, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.